Unajua kaanza na Namungo, watu wacheza nao juzi nani hapa?
Nani
Watu shasahau sijui.
mimi kishapiga nasahau.
Bwana na Masokwe ndo leo.
Masoko ya nayo yamepigwa leo tunasahau leo leo.
Kwa hiyo mara kadhaa yeye amefanya, sisi hatuandafii mtu, hatuogopi mtu. Yeyote anayekuja aje na atapigwa. Yanga shukuru Mungu na shangilia, mpira umeisha, refa ndio kapuliza filimbi. Lakini bado tushangilie. We. Na uwanja tayari unaitwa Mudathir Complex.
Yaya Complex.
Mudathiri uwanja wa Azam lakini.
Yaya Complex. Sasa unaye vipi?
Azam wanaofanyia nini? Wale utende haki ni Mudathir.
Azam kesho ndo anamtungua kolo dunduka kolibwanje ambao wanafuga panyarodi kwenye jengo la wenzao. Sisi tumekarabati jengo lile la Yanga, wao wanafuga panyarodi pale Msimbazi, waache. Ndio maana hata wenyewe viongozi hawaendi, wanaogopa kukabwa na panyarodi
Bwana Godi Yanga, mmecheza dhidi ya wanajeshi, mnaenda kucheza tena dhidi ya wanajeshi huko mkoani Mbeya. Unaitazamia mechi hiyo kuwa ni mechi ya namna gani?
Kwanza haijawahi kuwa ngumu wala haijawahi kuwa nyepesi kiasi hiko. Always mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anahitaji kufanya kitu. Lakini mechi ambayo tunatarajia kwenda kucheza ni kwamba tuna anniversary ya miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans.
ya kuzaliwa,
Kwa hiyo kitu ambacho tunakitarajia ni ushindi kutoka kwa wachezaji wetu. Hiyo ni zawadi kutoka kwa wachezaji wetu kwamba tunachoenda kukifuata Mbeya kama mashabiki wa Yanga kutoka pande mbalimbali za nchi hii ya Tanzania Bara ni kwamba tunakwenda kufuata burudani ya kushangilia kuzaliwa kwa Young Africans. Hicho tu. Hayo mengine tunawaachia wachezaji kwenye dakika 90 wapambane, kwa sababu kuna watu wanashindwa kuelewa football ilivyo. Football na passion. Na passion ya football ni pale ambapo unaonyesha thamani ya upendo wako kwa klabu yako. Pale panapotokea mazingira magumu unaonyeshwa kuumizwa, pale panapotokea mazingira mazuri unaonyeshwa kufurahi, na panapotokea mazingira ya kubalance unaonekana kwamba kuna kitu unakihitaji tofauti na hicho ambacho kimefanyeje, kimebalansiwa. Leo mechi iliyopita kabla ya leo na mechi iliyopita tena kabla ya leo, mechi zilikuwa ngumu kulingana na zile fatigue, lakini leo tumeona energy, upambanaji, quality tofauti na hayo mambo ambayo yamebakia nje ya uwanja. Unajua nje ya uwanja kuna mambo mengi magumu ambayo yanatokea. Inawezekana wanaotizama kwenye kideo hawaoni, wanaokuja kiwanjani baadhi wanaona wakiachana na zile pressure za nini, wakiachana na pressure ya mechi. Mechi zinakuwa na pressure nyingi, lakini ugumu wa mechi tunauona sisi ambao tunajua nini kinaendelea. Ugumu wa mechi tunauona na baadhi ya wachezaji ambao wako kiwanjani.
Pengine kwa mtu ambaye hajatazama mechi hii, ameitazama kupitia TV, na unasema kwamba ugumu mwingine mnauona nyinyi ambao mlikuwa uwanjani. Kwa kifupi, unaweza kuambia kwamba ugumu huo ulikuwa upande gani?
Ugumu ulikuwa kwenye pande nyingi sana, ukiacha kwenye idara ya referees, lakini ugumu ulikuwa pale ambapo Khalid Aucho na Pacome Zouzoua walikopata injuries. Yani unawezekana wengi hawajui, lakini sio swala la kutolewa taarifa kubwa sana. Unajua mchezaji anapoumia kiwanjani, lile jeraha ambalo analipata, ukiendelea kumchezesha kwa dakika zote 90, jeraha unalikuza zaidi kwa watu wa mpira.
utamuumiza tu.
Ulaya inawezekana mchezaji akapigwa sindano, akafanywa nini, akaendelea kucheza akiwa injury, lakini hana maisha marefu. Umemwona Cristiano Ronaldo, umemwona Wayne Rooney. Inawezekana Rooney ana kipaji kikubwa zaidi kumzidi Cristiano Ronaldo, lakini kilichomfanya Rooney leo acheze mpira Ronaldo anacheza ni kwamba Rooney alikuwa anatumika zaidi pale anapokuwa injury, aendelee kuitumikia timu kiwanjani. Wakati mwingine tunazungumza mambo ya muda mrefu, kuna mambo ya muda mfupi. Leo tunazungumza Pacome, tunamzungumza Khalid Aucho kama ndo moyo wa timu, tunazungumza kwamba ni key player wa Young Africans. Pale ambapo wanakuwa wamepata injury kubwa zaidi, wakakosa michezo muhimu zaidi, kuna malalamiko mengi ambayo yanaweza kaja kupatikana mbele kuliko haya ambayo yanapatikana leo katika wiki hii.
Leo Pacome, Khalidi wampata injury, wametolewa na mwalimu. Sio rahisi, na wote tukubaliane kwamba sio rahisi hata mwalimu Gamondi kuwafanyia wachezaji ambao wako fit wakatoka moja kwa moja, ambao ni key player wa timu, na akijua kwamba ana key player wengine ambao amewakosa, lakini ile injury ambao wameipata wale wachezaji, ukiendelea kuwatumikisha wanapata jeraha kubwa zaidi, na hilo jeraha mbele tuna Belouizdad, mbele huko tuna mechi za maamuzi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndani ya huu mwezi wa pili mpaka kufikia mwezi wa tatu kuna mechi nyingi sana za kucheza hapa za ligi kuu za muhimu zaidi.
Na za muhimu
Sasa embu just imagine wewe ni kocha unafundisha mpira, mchezaji unamuona, unaachaje kumfanyia sabu? Hakuna mchezaji ambaye afanyii sabu, lakini pale panapohitajika kufanyiwa sabu unamfanyia sabu. Mchezaji kapata injury anafanyiwa sabu. Kwa hiyo kwanza wanachama na mashabiki wa Young Africans inawezekana walikuwa hawajaliona hilo, lakini kwa sisi ambao after match tumejitahidi kuchunguza nini shida, tumegundua kwamba wachezaji wetu walipata infection kidogo kwenye miili yao, ambao mwalimu aliona haiwezekani, wakaendelea na mechi na wakaingia wengine wakapambana, wakatugea matokeo ya alama tatu. So far tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walioingia wameendelea na upambanaji kwenye nembo ya Yanga pale pale ambapo panakuwa na mazingira magumu, Mudathir haya basi anaenda kuamua mche.
Sawa. Pamoja na hivyo, Ally Kamwe amesema kwamba wachezaji wenu wote wamerejea kikosini, akimaanisha Aziz Ki ameshaingia Tanzania, lakini pia Djigui Diarra goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali naye amejiunga na timu, yupo Dar es Salaam.
Na tutakuwa nao Mbeya kwenye anniversary.
Kuelekea mechi zenu zijazo, sasa hii inawaongezea kitu gani zaidi?
Inatuongezea kwanza nguvu, morali, kwa sababu ukimzungumzia Stephane Aziz Ki unazungumzia mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli Ligi Kuu Tanzania Bara, top scorer.
kwa Kiingereza
Umenielewa?
ukasoma China.
Unazungumzia top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ukisikia top scorer amerejea, ina maana kama mshabiki na mwanachama ambaye sisi tunasema sisi, unajua si wanachama wa Yanga sasa hivi tunajiitaje? Wanachama wa Yanga tunajiita premium customer wa kadi za wanachama. Yani unazungumzia wanachama wa milioni milioni, yani kadi za wanachama za milioni milioni.
Natamani tafsiri, lakini kutokana na elimu aliyokuwa nayo sipaswi kwa weledi wake kutea.
Premium customer wale, yani wale wateja tunasema wateja wa kadi za wanachama wa NMB muhimu zaidi. Kwa hiyo sisi ni wanachama muhimu ambao tuna black card za NMB.
Bwana,
Hizo huwezi kuzikuta kwenye klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Yani mwanachama analipa.
hata watani zenu hawana.
Wewe unaongea nini? Madunduka wana kadi za 10,000 watapata wapi kadi za milioni?
Sitaki radhi bwana.
Hebu tutake la. Yaani sisi tuna kadi za milioni milioni.
Kikubwa kadi ambazo wanaweza kuwa nazo ni labda kadi za kuvukia pantoni, kama wanaenda Kigamboni wakaangalia mazoezi ya Yanga, ndio kadi ambazo rahisi kwao kuzipata. Yani kadi
Lakini sio kadi za NMB black card, zile premium customer. Kwa hiyo wanachama wa Young Africans kwa sasa furaha yetu ni kwamba wachezaji muhimu wamerudi kwenye kikosi chetu, na wale wachezaji ambao wamerudi tuna imani nao, kwa sababu Djigui Diarra ndio goalkeeper ambaye ana clean sheet nyingi, lakini ukienda kwa Aziz Ki top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tuna imani kubwa ataenda kuongeza kitu kwenye kikosi chetu tunapoelekea kwenye anniversary ya Young Africans kwenye miaka 89. Sisi tunaenda kula bata Mbeya, tunakula bata, tunaondoka na alama tatu. Unataka tatu za leo zimechukuliwa au taki tatu za leo zimechukuliwa,
utaki, na ukiona vyote wewe havikupendezi nenda kajinyonge na chengine kabadilishe jengo la kufugia panyarodi.
kajinyonge. Hapo sisi yakikukera na.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.